Kwa hivyo jengo ujenzi uko kwenye muda bado. Uko kwenye muda. Basi mimi niwapongeze kwa sababu historia ile eneo tokea mwanzo ilikuwa na misukosuko, changamoto nyingi. Kija client alikuwa anasema hivi, kandarasi anasema hivi, wizara tunasema hivi. Kufika wakati kwamba ndani ya muda hadi kufikia hatua hii, basi ni kitu cha kujipongeza sote kwamba tuliweza kukaa pamoja na kuja na msimamo mmoja, msimamo ambao wenye kujenga au kuendeleza. Hayakuwa labda changamoto au misuguano ya kudhoofisha kazi, kwa sababu tulikuwa tuna lengo la kujenga. Maamuzi ya kujenga vizimba pia na kupongeza mkurugenzi, kwa sababu mwanzo pia kuna mivutano kidogo, parking, vizimba, lakini umeona kwamba haya malalamiko misuguano ikae pembeni, mtafute mkandarasi mwingine kwa ajili ya kujenga vizimba, na soko ni vizimba kwa mazingira ya kwetu Unguja na Pemba hii, even Tanzania bara, kwa sababu wafanyabiashara wetu wengi ni wale wa mitaji midogo. Kwa hivyo ukisema ukiwa maduka tu kama haya, basi utapata kundi dogo tu katika jamii, lakini kuweka vizimba vile unapata watu 55, pengine 55 kwa 110, pengine kizimba kimoja kitachukua watu wawili. Tegemea, unajua mitaji yenyewe ya kuchanga changa, watu 50 na huyo 50 wanajiendeleza pale. Kwa hivyo niwapongeze sana, niwapongeze sana.